Waheshimiwa Wabunge, kanuni zetu za kudumu za Bunge zinatoa fursa kwa mbunge yeyote ambaye anaona kuna jambo limetokea kwenye jamii ambalo haliwezi kufanyiwa kazi kwa utaratibu wa kawaida kuweza kusimama kwa kutumia kanuni ya 54 na kuliomba Bunge liache shughuli zinazofanya liweze kujadili jambo la dharura. Sasa ili kuweza kulipa nafasi Bunge ya kujadili jambo hilo na kutoa mazingira ambayo tunaweza kuwa kila siku kuna jambo la kulijadili, basi kanuni yetu ya 55 imeweka masharti ya jambo linaloweza kukidhi kwamba ni la dharura. Mheshimiwa Bunge, jambo alilolisema Mheshimiwa mbunge wa Mlimba, Mheshimiwa Kunambi, kwa maana ya kukamatwa hao watu 11 anaowasema wamekamatwa, ni jambo la hivi karibuni. Lakini kwa maana ya huu utaratibu wa wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa na mazingira fulani hivi, mawaziri, kuwaweka watu ama kuagiza vyombo vya ulinzi na usalama kuwakamata watu ni vitu ambavyo vimekuwepo. Kwa hiyo sio jambo jipya, na kwa hivyo sio jambo ambalo limetokea kwa dharura, kwa sababu limekuwepo, na kwa sababu ni jambo ambalo liko kisheria na hii sheria imetungwa na Bunge. Sheria hii imetungwa na Bunge jamani, hata kama we hukuwemo humu ndani, imetungwa na Bunge. Kwa hiyo sheria hii imetungwa na Bunge. Sasa utekelezaji wake, maana yake utekelezaji wa hiki kifungu au wa sheria hii ndio ambayo changamoto anaizungumzia Mheshimiwa mbunge. Sasa kwa sababu jambo hili si jambo jipya, kwa hivyo siwezi kuita kwamba ni jambo la dharura, isipokuwa kwa changamoto aliyoisema mbunge, serikali ipo humu ndani, Mheshimiwa Waziri Mkuu huko hapa ndani, na jambo hili amelizungumza kwa kirefu kabisa. Basi huyo DC mkuu wa mkoa, hebu tufahamu kwamba changamoto iko wapi, kwa sababu tukiishia kujadili hapa ndani tutatoa maelekezo gani kwa serikali? Kwa sababu sheria tumeitunga ili iweze kufanya kazi, lakini kwa mazingira ambayo itekelezwe bila kukosea haki za wale wanaohusika, na itekelezwe kwa namna bunge ilivyotaka, kwa sababu bunge imetoa nafasi hiyo kwa hawa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kufanya hivyo pale ambapo wanaona huyu mtu ambaye wanaagiza akamatwe anahatarisha usalama wa wale watu walioko pale, ama yeye mwenyewe usalama wake unahatarishwa akiachwa uraiani. Sasa kwa sababu bunge halina uwezo wa kujua kwamba mazingira yaliyotolewa hiyo amri yalikuwa ni kwamba kuna hatari kwa hao waliokamatwa, wanataka kupigwa pengine na wananchi, ama wao wanataka kuwadhuru wananchi. Kwa hiyo mazingira, kwa sababu hatuyajui, tukiishia hapa kujadili, na sisi tukijadili humu ndani lazima tufikie mahali ambapo tutafanya maamuzi. Sasa ili bunge liweze kujadili hoja na kufikia mahali ambapo tunaweza kufanya maamuzi, lazima bunge liwe na taarifa hizo za ziada. Mheshimiwa mbunge, hoja yake ni kwamba hao watu wamekamatwa na wako ndani, na kwa maelezo aliyoyatoa yeye anaona utaratibu wa kisheria haujafuatwa, na kwa sababu bunge halina nafasi ya kujiridhisha na hayo mazingira, basi Mheshimiwa Waziri Mkuu yuko hapa, jambo hili lifanyiwe kazi. Mbunge amezungumza kuhusu wananchi ambao wamekamatwa. Ikiwa ziko sababu, basi likishafuatiliwa mbunge ajulishwe kwamba ziko sababu kwa nini hao watu wamekamatwa, kama hayo mazingira ni yale ambayo yako kisheria. Pungufu ya hapo, kwa kweli hili alilolieleza Mheshimiwa mbunge, itabidi pengine ile sheria sasa sisi kama bunge tuitazame upya, kama inaleta changamoto kwenye utekelezaji wake. Kama inaleta changamoto kwenye utekelezaji wake, nia ya hii sheria haikuwa mtu kuonyesha nguvu alionayo ya kuagiza polisi kamata huyu, hapana. Nia yake ilikuwa ni hiyo ambayo nimeshaieleza, sina haja ya kuirejea. Kama hicho sicho kinachofanyika, basi kuna haja ya kuitazama upya sheria hii ili kuondoa huo mkanganyiko wa viongozi kuanza kuogopwa sasa na wananchi, maana kila wakati sasa watakuwa wanaagiza huyu akamatwe, huyu awekwe ndani na mambo kama hayo. Na tumeshayaona haya yakitokea Hata mtu ambaye hana mamlaka kabisa, yani kwenye sheria hajatajwa, na yeye anasema kamata, weka ndani. Sasa hii haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili naomba ulifuatilie, alafu mbunge ajulishwe ni nini kinaendelea huko kwenye jimbo lake, kwa sababu wananchi kuwekwa ndani kwa kusema tu hoja hadharani haipendezi wala si jambo ambalo sheria ilikusudia kulifikia hivyo. Lakini kama kuna jambo lingine la ziada lililofanyika, basi Mheshimiwa Waziri Mkuu kisha lipata, mjulishe mbunge ili awe yeye na utulivu, lakini pia aweze kuwajulisha wananchi anaowawakilisha kwamba wale wenzetu ambao wako kule ndani sababu ni hizi.